Tembo amejilalia kwenye kitanda cha hospitali. Macho yake yamepazoea hapa. Harufu ya dawa na sabuni za hospitali ndiyo mandhari yake ya kila siku. Hana wengi wa kuongea nao kwa kuwa naye kajijengea ukuta wa kuwaweka wanuna wake mbali. Mtoto akililia wembe iweje?
Hapo hospitali nitasema yamekuwa mazito kwa upande mmoja na mepesi kwa upande mwingine. Mazito kwa kuwa mara nyingi nimejihisi mpweke kwa kukosa mtu yeyote wa nasaba au rafiki wa kuja angalau kunichungulia. Zaidi yafisha moyo kusikia waja wanaopitapita huku katika jina ya kutembelea sisi manusura wakinong'onezana.
Hawa hawawezi kupona. Hawa.
Yatisha emi, yasikitisha, yakatisha tamaa. Lakini nifanyeje? Watribu waliimba, janga la kujitakia haliwekewi matanga, bure ukijifilia utafukiwa mchanga. Nani atakulilia? Wote wakupiga chenga. Muhimu kuzingatia, mtima wako kuchunga. Kwa upande mwingine, naweza kusema maisha ni mepesi. Mepesi kwa kuwa nimefanya marafiki humu humu hospitalini. Rafiki wa kwanza na muhimu zaidi akiwa muuguzi Nasir. Yule yule daktari wa kunihudumia siku ile ya kunitembelea wewe. Mungu amemkirimia bwana huyu. Ako na moyo wa ajabu. Ana moyo mkubwa mtoto wa watu huyu. Sijamfahamu mtu mwingine wa aina yake tangu mimi kuzaliwa. Na wa pili na wa karibu sana ni huyu mwathiriwa mwenzangu Bwana Salim. Salim kwa ufupi ndiye aliyesalimisha hali yangu. Na kama si kwa yeye, pengine ningekuwa naitwa mwenda zake. Amekuwa kila kitu kwangu. Watu wake ni wangu, chake kimekuwa changu. Hivi tuseme amenifaa katika hili na lile, na kwa lolote lile. Ndiye anayenitia tumaini kila uchao. Wingu la hofu, kutamauka, kushindwa na kujiuzulu linapoipamba mbingu yangu, ndiye anihimizaye. Utamsikia akisema,
Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi babu. Yapo bado matumaini. Daktari mwenyewe ashasema utapona. Usipoteze imani.
Jamani mume wangu, hivi wewe huwezi kurekebisha tabia zako? Angalia ulivyo sasa. Tangu hapo mwanzo nimekuambia kuwa pombe si chai ya kujinyoa tu, husikii. Dunia hii kubwa, anasa zake nyingi huwezi kuzimaliza. Punguza tamaa mwenzangu. Huna starehe ingine isipokuwa kulewa tu. Furaha yako kwetu ni maudhi. Ukilewa ni matusi na vipigo. Kila siku wataka kubebwa kama machele ukirudishwa nyumbani. Mara ngapi rafikizo wamekuambia kuwa uniheshimu mimi na watoto wako? Wazazi wako na wakwe zako pia uwape heshima? Wakawa ni wabaya kwako. Ukajitia kuwa wewe ni bingwa wa maisha. Waonaje sasa yaliyokufika hapa kujitia chachandu kwa makaa uliopalia mwenyewe? Wewe una mambo mengi. Heri unipe talaka yangu. Nikitoka kusije kuwa na maneno. Watoto si neno, nitaeleka mwenyewe. Siku hiyo ya maangamizi, Emi aliikumbuka vyema. Naye tembo pia aliikumbuka. Ilikuwa asubuhi moja yenye rasharasha za mvua. Wajua jinsi rasharasha huleta uvivu wa kuamka? Baba Zawadi, Baba Riziki, amka tuamshe kinywa.
Riziki, toka mbele ya TV. Ah, mimi nitaambia mam toka.
Wapi mama?
Yuko jikoni anachoma mandazi, nimuite?
Wacha nitamwangalia tu. Rudini kwa nyumba, nitawaletea sisi baadaye. Sawa?
Sawa daddy.
Sasa kwa mutisa alafu tukaenda hivi chini, wacha nikwambie. Nimekuja hapa Mama Pima. Mama Pima.
Yes.
Ayo usingaletea jamaa poti poti.
Motisi nafikiri alifunga.
Aya pia mutisa nasema ti bottom up.
Ya glasi ama ya chupa?
Leta poti poti ya 10 bob.
Ya glasi ama ya chupa, customer?
Leta ya glass. Alafu Mama Pima. Patia
Ongeza. Ongeza.
Ongeza.
Umelewa sana.
Wakunywe.
Wakunywe.
Kwani ni kesho?
Oh,
Kwani ni kesho? Weka. Ongeza.
Oh, usilewe sana, unasikia? Niletee nukta hapa.
Wacha tukunywe pombe. Ah. Ai ai ai, Tembo.
Ah, niaje niaje.
Kiongozi.
Mko aje? Mko poa?
Gotea wazee.
Kwani Moshi amelemewa aje? Moshi. Moshi uko aje? Uko poa? Hata mimi naona. Mama Pima.
Kiongozi.
Siniletee na mimi.
Ya glasi ama ya chupa?
Na upatie kila mmoja nani amelewa?
Hatujakunywa.
Hawa watu hawajakunywa kitu. Na uongeze uwapatie ingine.
Ya glasi ama ya chupa, Tembo?
Wewe leta yenye iko.
Ndio tunaanza.
Ah, ni sawa sawa.
Sasa nimeangalia hivyo Tembo alikuwa
Sote tulifahamu kuwa pombe ya Mama Pima ni haramu na wala hatukulazimishwa kwenda kwake. Maji ya kwake tuliyachapa kwa hiari. Swali linalokosesha wengi usingizi ni mbona tutoe pesa za jasho letu kununua mauti? Nilikunywa sumu Emi, huo ndio ukweli wa mambo, na hapana haja ya kukibatiza kinywaji hiki eti moshi, chang'aa, tear gas. Bora kiitwe sumu. Sumu hiyo imenipofusha Emi, na pengine hata ujogo wangu ushanibwakura. Napenda kukunywa na wakula. Ndio maana naanguka ovyo. Ingia hapo.
Na si umerarua.
Ingia hapo.
Hata kuna mziki poa huku.
Tukitoka hapa nitatisha yule ndege ikuje hapa tubebe tupeleke nyumbani.
Wacha nikwambie.
Msichana ni mrembo.
Upande gani?
Yule madamu ni mrembo sana.
Pige moja, pige moja.
Kwanza nikitoka hapa sasa hivi nataka nielekee zangu period.
Njoo tucheze.
Sasa unajua
Sasa uniangalizie bibi yangu hapo.
Nilikuwa nakwambia hivi, maskini akifa wanasema amefariki, lakini tajiri akifa wanasema amepoteza maisha. Mbona tajiri
Sweetheart, amka. I am Angelica. Huku wananiita Angel ama Angie. Nikuite vipi?
Naitwa Tembo. Kwa nini niko hapa?
Ondoa wasiwasi Mihibaka. You're in very safe hands. Usiulize maswali. It's okay. Tulikuja sote jana baada ya densi. Umesahau hivi?
Tafadhali naomba uniambie unataka nini ili.
Hakuna huduma za ubwete hapa babu. Unavyoona, nyumba hili lahitaji maintenance. Nahitaji lishe bora na mapambo kemkem. Lipa, usichonge viazi. Thank you. Huyu mteja wa kipekee anayejua kudhamini huduma nzuri anapopewa. Kwa heri ya kuonana. Natumai tutakutana hivi karibuni. Nimefurahia kukuhudumia. Nitakupweza.
Labda tukutane ahera. Mwanga wewe.
Tembo alitembea kwa miguu kutoka Majengo hadi nyumbani Kitaruni. Mwendo huo wa saa moja ulimchukua robo saa. Alitarajia kumpata mkewe amechacha. Alisubiri aseme kitu, lakini badala yake aliamkuliwa na kuandaliwa kiamsha kinywa. Mbona hakumuuliza chochote? Alipovua nguo na kujitosa kitandani, alidhani yamekwisha. Aliwazia jinsi wengine walipurukushwa na kinywaji hicho cha mauti. Bahati iliyoje yeye kuwa hai. Ghafla bin vu. Haya mambo gani? Ni nini hii? Alijaribu kuongea pasi maneno ya kusema. Emi, uchungu moyoni, bado alimshughulikia na kumpeleka hospitalini. Baada ya kujitambua, Tembo alitaka kujitoa uhai, lakini Salim alimrai asifanye hivyo kwa kumsimulia kisa.
Mbona unataka kujiua Tembo? Sikiza. Mhubiri alisimama mbele ya waumini huku ameshikilia mkufu wa dhahabu na kuwauliza, ni nani anayetaka mkufu huu? Wote wakanyanyua mikono juu. Akaangusha ule mkufu na kusagasaga na kiatu chenye matope na kurushia mate. Kisha akauliza swali lile lile. Alistaajabu jinsi waumini walivyong'ang'ania mkufu ule nusra wang'oane meno ili kila mmoja apewe ule mkufu. Yatafakari haya mwenzangu.
Nimejifunza mengi Emi. Nimefahamu kuwa asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Nimepata kozi nzuri ya maisha. Nimefuzu. Nimetambua kuwa dunia ni danganyifu. Inaweza kukutia ugani ikucheze kama mpira, ikakunyonyoa na kukuacha watetema, ikakurarua ukawa tambara, ikakufyonza ukabaki tepwetepwe, ikakupora kila chote cha kwako kwenye hazina, kila kitu, mali yako, wapenzi wako, utu na uwepo wako. Ndivyo ilivyo dunia yetu eti. Japo maisha yangu yamekanganywa na kutiwa najisi na tamaa yangu mwenyewe na gilba za ulimwengu, bado ningali na thamani mbele ya macho ya wanaonipenda. Nitaishi kwa imani, nishabadili tabia, na ndio sababu nakuhitaji. Naomba uje unipunguzie dhiki Emi. Naomba uje unitoe kwenye lindi hili la majaribu Emi. Naomba nafasi ya mwisho moyoni mwako Emi. Njoo unipoze roho Emi, njoo ewe faragha yangu, njoo. Wasalimie ndugu na wazee wetu, waambie si jambo, lakini nina mawazo tele moyoni. Kwa namna tulivyoachana nina wasiwasi. Wasalimie pia wenetu, ukiweza pia naomba uwalete niwaone, nipate kufarijika. Asante sana. Nakupenda Tembo.
Unaweza kutizama hizi na filamu zingine nyingi za masomo. Soma Sasa app, masomo mkononi. Tupigie simu kupitia 0722 751375. Tembelea tovuti yetu www.climaxpublishers.org. Soma Sasa app. Revision in your hands.